Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika maisha haya ya kandanda, maisha ya mpira wa miguu, maisha ya football. Tupo hapa katika habari hii kwenye YouTube channel za Fabidigo TV na studio za Fabidigo TV ili tuweze kukuletea masuala yale yale ya uchambuzi ambayo yamekuja kila redio, kila television, kila mtandao wa kijamii. Sasa hivi ukipita Instagram, Facebook, TikTok na YouTube channel zote zinamjadili Chama. Na kwa nini wanamjadili Chama? Leo tunataka tukuletee haya ambayo yameandaliwa hapa na Fabidigo ili uweze kupata endelea kuishi katika starehe zetu za kusikiliza michezo na kuburudika hapo ulipo na kujiita wewe ni mwanamichezo kwa kusikiliza YouTube channel ya Fabidigo, na ukiendelea kusubscribe, kulike na kushare pia na kucomment habari zetu na kuuliza maswali hapo chini. Asante sana. Kama ilivyo ada kila wakati tunakwambiaga Fabidigo TV imedhaminiwa na Fabidigo ICT Solution. Masuala ya IT, unaweza kuchukua hiyo fursa kwa kuweza kuja kusoma masuala ya ICT au kwa kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV. Ndimo tunaorusha masuala ya ICT. Unaweza kusoma vitu vyovyote, masomo yoyote, maana yanakuwa na vipindi tofauti, siwezi kuiongelea yote, lakini baadhi yanakuwa ni masomo yale ya basic computer application. Kwa mfano pale kuna Excel, kuna Publisher, kuna Microsoft Word, kuna Outlook, kuna PowerPoint na Microsoft Access, kwenye Office Automation hiyo database. Lakini pia utasoma masuala ya computer graphic, Adobe Photoshop, Adobe Premiere na Wondershare Filmora, Video DJ na programu zingine. Pia utasoma masuala ya website design, HTML, code, C++, Java na PHP language ambayo ni kwa ajili ya kutengenezea website. Pia utasoma video production, kushika kamera, kujua kuedit na kwa kutumia programu hizo tulizozitaja kwenye computer graphics. Lakini pia utajisoma vitu vingine kama vile digital marketing, jinsi gani utapata pesa kwenye mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, na kuweza kuiongoza kabisa na kuweza kuiongoza ili uweze kupatia pesa na vingine vingi vingi. Sasa ukitaka kusoma, subscribe YouTube channel, lakini pia unaweza kuja kwenye ofisi zetu za Fabidigo ICT Solution tunazopatikana hapa jijini Dar es Salaam, Buguruni Sheli. Tunaweza kusema Buguruni Sheli sababu ndio sehemu maarufu. Asante sana. Okay, nikirudi kwenye mada yetu ya kuhusiana na uchambuzi wa mpira wa miguu kuhusiana na mchezaji nguli wa Simba Football Club ambaye anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka kama anavyoitwa na mtangazaji nguli wa Azam TV ambaye anaitwa Baraka Mpenja na wengineo. Habari hii imekuwa ni habari trending na ina trendi muda wote kulingana kwamba watu wote wanamfuatilia Chama, na Chama amekuwa ametoa historia kubwa sana katika mechi tano mfululizo kutoka dabi ya Kariakoo iliyochezwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2026. Hiyo dabi ilikuwa ni Simba na Yanga, walichezea Meja Jenerali Isamuhyo uwanja huo, na Simba wakitangulia magoli mawili na Yanga wakija comeback na kurudisha magoli 2-2. Ina maana kwamba huo mchezo uliisha 2-2, na man of the match wa mchezo huo tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 alikuwa ni Clatous Chota Chama mwamba Lusaka ambaye alifunga goli la wanasema goli la sarakasi kwa Kiswahili, ambaye alipasiwa na Elie Mpanzu. Huyo naye mwamba Lusaka akafanya maajabu, ambayo maajabu hayo bado dunia inamsema. Baada ya ujio wa Rio Ferdinand, mchezaji nguli wa Manchester United na mchambuzi wa SuperSport, mchambuzi huyu kutoka SuperSport na mchezaji nguli wa Manchester United, ligi ya EPL Uingereza. Mchezaji huyo alikuwa Tanzania kwa siku 3 ya ziara alikuwa na waziri wa habari na michezo na utamaduni ambaye anaitwa Paul Makonda, akimwalika huyo mchezaji na akimtembeza kwenye vivutio fulani na kupanda SGR ya Tanzania kwenda Dodoma bungeni na kutembelea Serengeti, Mikumi na mbuga za wanyama. Akasifia goli la Chama Clatous Mwamba Lusaka alivyoulizwa na mwandishi wa habari mmoja nguli wa Tanzania ambaye akaulizwa unalionaje hili goli, naye akasema ili goli lafaa kuwa goli bora la Msimu la Puskas Award, yani katika tuzo za Puskas Award za dunia kuwa goli bora. Kwa nini? Amesema the way lilivyochukuliwa na walivyofanya mchakato wa kulifanya hilo goli liwe goli, yani kwamba Chama alimpasia Mpanzu na Chama akatoka kuwatoka mabeki na Mpanzu akawadanganya mabeki wale wa Yanga wakakubali kudanganywa kwa kunyanyua ule mpira na Chama akipiga goli la sarakasi kwa Kiswahili ambalo lilimshinda Diarra na Diarra kaisi kama mpira unaenda mawinguni na goli likawa goli, na Chama kulipiga mpira wa hisia kwa sababu hakutazama goli. Fabidigo TV tuko mbali zaidi kuleta uchambuzi huu. Kwa sababu gani? Tumekuja kwa sababu ya kitu kimoja, baada ya kuona kwamba sasa baada ya jana Simba Football Club kuishinda Coastal Union magoli 2-1 na Simba wakitoka nyuma kwa kufungwa goli 1-0 dakika 9, na Simba wakaja comeback baada ya goli la kwanza kufungwa na Libasse Gueye ambaye pasi yake ya mwisho ilipasiwa na Chama Clatous Mwamba Lusaka na kufunga goli la kwanza kusawazisha kipindi cha kwanza hicho hicho. Kipindi cha kwanza hicho hicho Simba wakaongeza goli la pili kupitia kwa Anicent Oula ambaye huyo Anicent Oula akafanya mambo fulani ya kufanya kitu fulani ambacho alipiga kichwa kuelekea golini, ambacho hicho kichwa kilitokana na kona ya Clatous Chama Mwamba Lusaka, ambaye sasa Chama alikuwa na assist mbili zilizokuwa zimekamilika. Goli la kwanza akiassist yeye akifunga Libasse Gueye, na goli la pili akiassist yeye akifunga akiassist kwa kona moja kwa moja akimpata Libasse Gueye, na Libasse Gueye akifunga goli tamu sana ambalo liliwafanya wana Simba kuongoza na kutoka kifua mbele cha magoli 2-1, ikawafanya Simba waonekane ni watu mbele ya watu katika jiji la Tanga huko Mkwakwani Tanga, ambako ndiko waliko Watanga na Wadigo, ambako ni kwao Mwana FA na Mkatoliki Roma, Mkatoliki msanii na wasanii wengine akina Matonya na wasanii wengine ambao sijawataja. Kwa hiyo basi Tanga jana kulikoni, walisema kulikoni, watu wakapenda sana Wasambaa kuimba nyimbo zile za kitangatanga wakimshangilia Clatous Chama, mpaka dada mmoja wa kike akihojiwa na waandishi wa habari akisema, ukikutana na Chama leo, je, ungependa umpe zawadi gani? Alisema napenda nimzalie mtoto ili anizalishe mbegu yake ibaki Tanzania. Huyo mtoto atakuwa anacheza kama Clatous Chama. Kwa hiyo wanadada wengi wanavutiwa na Chama Clatous kwamba hata Chama akihitaji kuzaa watoto hata 200 hapa Tanzania, wadada wengi wanampenda Chama. Hiyo ni habari ya ukweli kwenye fununu zetu wa Fabidigo TV na nusa nusa zetu chini ya kapeti na juu ya dari ambazo tunazunguka kila saa na muda wote kwa ajili ya kuwaletea habari zilizo njema kamili. Asante sana. Asante sana. Na leo ni mchezo kati ya Yanga Football Club na timu inayoitwa Black Star, Singida Black Star. Mchezo huo utachezwa saa 10 jioni masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Saa 10 jioni watacheza uwanja wa KMC na Yanga ndio watakuwa ni wenyeji kumkaribisha Singida Black Star, mchezo ambao unakadiriwa kuwa ni mgumu kwa sababu tayari Simba jana walivyoshinda, Simba amekaa kileleni kwa pointi 1, kwa Yanga leo wakishinda ndio watarudi tena kileleni. Kwa hiyo basi mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga akiwa anahitaji kwenda kuwa kileleni na mwa ligi kuu ya NBC, lakini Singida Black Stars wakihitaji kushinda hiyo mechi ili kujiwekea ubora wa kuingia kwenye Big Four baada ya kutolewa katika kombe la shirikisho FA CRDB Cup. Ina maana huyu mchezaji au mchezo huu utakuwa ni ngumu kwa sababu Singida Black Star wanataka kushiriki kombe la shirikisho msimu ujao, lazima wapambane kuifunga Yanga au kutoa draw ili waweze kuwa nafasi ya 4 ile ile, maana nafasi ya 4 pale inagombaniwa na JKT Tanzania na pamoja na TRA United, timu ya wenye hela ambayo imetoka kupigwa na Simba 4-0 katika kombe la CRDB. Magoli hayo yaliyomfanya Duchu kuwa man of the match katika siku hiyo ya CRDB. Fabidigo TV tumeenda mbali zaidi kuambia kwamba leo ni Yanga, nasi tutakuwa karibu sana kuwaletea matukio ya Yanga Football Club ambayo itakuwa inawakaribisha Singida Black Stars. Asante sana, na hizi ni habari za hapo kwa papo ambazo tumezikuta nasi tukiwaletea nyie ili muweze kuwa safi. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV, Fabidigo TV, TV kubwa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, nasi tukiwaletea haya mahabari ili muweze kufurahi nyie ambao mpo kwenye Simu zenu, nyie ambao mnatumia laptop, mnatumia tablet, nyie ambao mnatumia television, mkiwa online mkisikiliza Fabidigo, sauti ya Fabidigo. Nami nasema asante sana, Mungu awabariki, muendelee kupata vocha ya vifurushi ili muweze kuendelea kupata habari nzuri na breaking news au exclusive news ambazo zinatokea katika YouTube channel ya Fabidigo, Fabidigo TV. Asante sana.
Subscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.